Lakini pia nyumba ya Muislamu haitakiwi kuwa na mbwa. Waislamu wengi leo tuna mambo ya kizungu, tunafuga mbwa. Najua kuna watu watakasirika. Katika Jami'u Tirmidhi juzu ya 4 kurasa wa 80 na Sunan An-Nasa'i juzu ya 7 kurasa 185, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ittakhadha kalban illa kalba saydin au kalba ghanamin au kalba zar'in fa innahu yanqusu min amalihi kulla yawmin qiratan. Mwenye kumfuga mbwa, sikiliza wewe unampenda mbwa, unamshika, oh mbwa wangu, unaiga uzungu. Hata mtoto wako haumkisi wala haumshika kama unavyomshika mbwa. Si msiba huu? Mara ya mwisho kumkisi mtoto wako lini? Na mbwa wako mara mwisho kumkisi lini? Rasulullah siku moja amemshika Al-Hasan, anamrusha, anambusu, anamkisi. Mzee mmoja akamwambia Rasulullah, unashangaza, mimi na watoto 10 sijawahi kuwakisi, wewe unakisi mjukuu? Akamwambia man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma Allah hawezi kumfanyia huruma. Kwa kumalizia ndugu zangu, Mtume anasema atakayefuga mbwa, mbwa aliyeruhusiwa ni mbwa kuwinda, unaenda naye porini unawinda, au mbwa kuchunga mbuzi wako, wanyama wako, au mbwa kuchunga shamba lako. Ambaye ataweka mbwa kinyume na hizi kazi tatu, kila siku inayoenda kwa Allah katika amali yake itapungua qirati mbili, sawa na ukubwa wa majabali mawili, na thawabu ya majabali mawili inapungua kwenye amali yako, kwa sababu unakaa na mbwa nyumbani. Ni mbwa wa kuchunga, si tatizo. Mtume ameweka wazi katika hadithi. Lakini kama ni mbwa wa show, hakika hii ni bahati mbaya sana kwako.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.